Karibu katika uwanja wa simulizi. Simulizi yetu ya leo tunaianza katika sehemu ya kwanza. Simulizi yetu nzuri imetunzwa na mtunzi Ahmadmdoe, lakini pia unaweza kumcheck kupitia nambari za simu 06 23 13 24 16. Msimuliaji wako anaitwa Jimmy Godfrey. Tuzame moja kwa moja katika dimbwi. Simulizi yetu nzuri inaitwa House Girl wa Dada, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Inaanza kama inavyoada. Alice alikuwa msichana mrembo sana. Moyo wangu ulienda mbio mara baada ya kumuona. Alikuwa ni mwenye uso mrefu na mwembamba, bila kusahau ngozi yake nyeupe na macho yake ya kupendeza ukimwangalia. Aliongea kwa sauti ya upole. Hakika nilianza kumpenda Alice, japo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza tu kufika pale kwa dada yangu kipenzi, baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita. Kwa muda huo sikuweza kupata nafasi ya kuongea na Alice kitu chochote kile. Nilibaki kumwangalia tu Alice. Alikuwa akipita mbele yangu tukiwa sebleni. Usiku ulifika na chakula kililetwa mezani. Tuliketi na kuanza kupakua chakula kutoka kwenye hotpot kubwa. Nilianza kustajabu baada ya kumuona Alice ambaye ndiye house girl mle ndani akipakua chakula kichache sana ambacho hata mtoto mdogo anamaliza na anaweza asishibe. Nilianza kuongea naye pale kwa kumuuliza, Alice, mbona umepakua chakula kichache hivyo? Huwezi kushiba, hebu ongeza chakula. Alinijibu na kusema atashiba, lakini jibu lake sikuweza kukubaliana nalo. Nilivuta hotpot pale mezani na kumwongezea chakula kwenye sahani yake. Nikachukua glasi na kummiminia juisi. Wakati namuongezea chakula na kumiminia juisi kwenye glasi, aliniangalia kwa jicho la chini chini na nilisikia sauti ya dada kutoka pembeni. Huyo ndivyo alivyo siku zote, hali chakula sana, anakula kidogo tu. Kudai ameshiba, sijui anaogopa nini. Sikuweza kumjibu dadangu, nilikazana tu kumuhimiza Alice ale chakula. Inatosha kaka, aliyasema hayo Alice. Ndipo tukaendelea kula hapo mezani huku nikiwa namwangalia house girl huyo kwa jicho fulani la kuibia asije kugundua kuwa namwangalia sana. Mara tulikutanisha macho naye aliinama na kutabasamu. Nimeshiba, aliyasema hayo Alice. Alice, mara hii umeshiba? Ndiyo kaka, nimeshiba. Nikamwambia, kumbuka wewe ndio mpishi wa chakula hiki, ya kupasa ule ushibe au unaniogopa mimi? Hapana Clifford, mimi nimeshiba kweli, aliniambia hivyo Alice, binti mrembo mwenye sura nzuri na mvuto wa kila aina. Okay fine Alice. Nilibaki peke yangu mezani namalizia chakula changu. Alice aliinuka na kuanza kutoa vyombo mezani, na wakati anatoa vyombo alikuwa amevaa blauzi pana kidogo kwa mbele maeneo ya kifua chake, hivyo matiti yake yalikuwa yanaonekana yalivyo madogo na ya kufaa kunyonywa. Maana alikuwa yenye chuchu nene. Niliyatazama kidogo, lakini aliniangalia na kutabasamu, na mimi nilimrudishia tabasamu la nguvu na kumtolea ulimi nje. Aliondoka pale mezani na dada yangu alikuja na kuanza kumfokea. We Alice, mbona meza chafu? Chukua tambaa uje usafishe haraka na pia upitishe dekio hapa sebleni, sawa? Fanya haraka, muone unatembea polepole tu. Baada ya kusikia sauti ya kumfokea Alice kutoka kwa dadangu kipenzi, niliinuka na kuanza kumsaidia Alice, maana alikuwa ameambiwa afanye kazi nyingi kwa muda mfupi. Alafu yalikuwa ni masaa ya kulala ama muda wa nyakati za usiku. Alice aliniangalia sana, maana hakuamini kama ningefanya vile mbele ya dadangu. Maana mimi nilikuwa nikidekezwa sana nyumbani kwetu pamoja na kwa dada yangu pia. Lakini siku hiyo nilimsaidia house girl wa dada yangu ambaye alikuwa ni Alice. Alichukua dekio na kuanza kudeki. Lakini alipokuwa akiinama alisababisha sketi yake kupanda kwa juu na nyuma nikaweza kuyaona makalio yake yalikuwa ni meupe sana, yaliyokuwa yamejazia na manene yenye mistari fulani hivi. Ah, I say, alinihamasisha kuendelea kuwaza, kutamani kuwa naye. Alice alimaliza kudeki na dada alinikabidhi funguo za chumba changu. Maana ilikuwa ni nyumba kubwa sana yenye vyumba vingi kidogo, lakini chumba changu kilikuwa ni chumba ambacho kinapakana na chumba cha Alice. Muda huo moja kwa moja nikaelekea usawa wa chumbani kwangu na kulala, lakini nilijikuta namwazia sana Alice jinsi ya kufanikisha kuweza kuwa naye kimahusiano, maana alikuwa ni binti mwenye umbo zuri sana. Nilipitiwa na usingizi na mida ya saa 8 usiku hivi nilishtuka kutoka usingizini na niliweza kusikia sauti kama kuna watu wanaongea chumbani kwa Alice hivi. Nilisikiliza kwa umakini sana na niliwaza kulikoni sauti hizi zinatokea chumbani kwake, maana zilikuwa ni sauti za watoto wadogo na mama yao. Nikawaza, kwani Alice ana mtoto mdogo? Mbona mchana sijamuona mtoto wake? Niliwaza sana na kutaka kuamka kwenda kumgongea mlango, lakini moyo ulisita na ukakataa. Nikalala zangu na kuacha sauti zile zikiendelea chumbani kwake. Na asubuhi ilifika, Alice aliamka na kuendelea na kazi zake kama kawaida. Alikuja kuniamsha na kunikaribisha chai. Niliamka lakini nikataka kumuuliza kuhusu sauti zile za usiku na kutaka kujua kama ana mtoto. Wazo likaja ghafla na kusema ngoja niache tu. Niliingia bafuni na kuanza kuoga. Nilivyomaliza Nilielekea mezani kunywa chai nikiwa nimevaa vesti nyeupe na kifua changu kilikuwa kinaonekana kikubwa na kipana kilichosheheni mazoezi, lakini pia kilikuwa kina garden love za kiasi. Na dada alikuwa hayupo, ndo maana nikavaa vile. Alice alikuja mezani na nilianza kumuuliza maswali kadhaa. Vipi, kwenu wapi Alice? Aliweza kunijibu, mi kwetu Kagera. Oh, kumbe wewe ni Muhaya? Ah, hapana, mimi sio Muhaya, ni Mnyambo. Oh, ndo maana nilisema. Nikajibu, asili yenu ni wazuri kama ulivyo wewe. Kawaida Clifford, mi sio mzuri. Mimi ndo ninayekuangalia. Alice, wewe ni mzuri na huo ndio ukweli. Nilimwambia Alice. Alicheka sana asubuhi ile. Tulikunywa chai, tulimaliza kwa muda huo. Alice alikula kiasi kwamba nilimshangaa, maana haikuwa kawaida yake kula sana. Mchana ulifika, chakula kiliandaliwa kama kawaida. Alikuja kuniita chumbani. Alipoingia chumbani kwangu, nimkalishe kitandani kwanza na kuonesha wanaume wangu. Nikamwambia Alice, naomba uweke baraka kitandani kwangu, maana uzuri wako unanipa faraja sana mara kila nikuangalia hapo. Clifford, dada yako akinikuta humu chumbani kwako atanifokea sana. Twende ule bwana. Nilimchezea huku akilalamika kuwa hataki. Wakati tuko chumbani nilimsikia dada akiongea na simu, na kipindi hicho alikuwa bado hajaingia ndani, akiwa nje. Nilimtoa Alice chumbani kwangu haraka, huku alikuwa tayari ameshaanza kulegea, mtoto umbo lile da. Nilitoka na kwenda kukaa mezani na kuanza kupakua chakula. Nilipokuwa nikipakua chakula, Alice alikuwa yupo bize sana. Nilimuita akaja, tukakaa na tukaanza kula wote. Wakati huo dada yangu alituangalia sana na kusema, Alice, unakula kwa sababu yupo akukubembeleza. Alice aliniangalia kisha akatabasamu na akasema, hapana dada, mbona nakula tu. Haya bana, nitaona Clifford akiondoka. Dada yangu aliingia chumbani kwake na kukaa huko. Pale mezani nilianza kumtania Alice, alifurahi sana. Hivi Alice, umesomea wapi sekondari? Aliweza kunijibu na kuniambia kwamba mimi nimesomea Usagara sekondari. Nikasema hongera sana Alice, nadhani una elimu ya kutosha. Sasa ndio maana unatupikia chakula kizuri, huwa natamani kula muda wote chakula chako. Kama kupika unapika hivi na yale mengine nadhani unajua zaidi. Natamani nipate dozi yako mara moja tu, nadhani nitapona. Clifford, acha utani bwana, dozi gani unataka kutoka kwangu? Alice, kiukweli natamani sana penzi lako. Nahisi nitakuwa mwenye bahati sana na huwezi kujutia kufanya kitendo hiki na mimi. Nadhani nitakufanya ufurahi muda wote. Clifford, namwogopa dada yako, akijua atanifukuza au atanitukana sana mimi. Alice, we ni msichana mzima na tena isitoshe we ni mzuri sana. Unahisi dada yangu yeye afahamu kuwa unahitaji kufanya hivyo? Kikubwa ni sikupatia ujauzito. Mjari hisia zangu mami. Nakupenda Alice. Alice alitabasamu na kucheka. Clifford, tusubirie usiku wakiwa wamesinzia. Nitakuja chumbani kwako alafu kesho uje chumbani kwangu. Hapo nilikuwa nawaza usiku wahi kuingia, maana nilikuwa namtamani sana Alice, nilikuwa namtamani vibaya mno. Uzuri wake na umbo lake kwa kulishika ndicho nilichokuwa nakiwaza sana. Nitamgalagaza kitandani kwangu. Katika ile 6 kwa 6 sipati picha. Lakini usiku ulipowadia, kama kawaida, tulikula wote tukiwa wanne, mimi, dada, mume wake pamoja na Alice. Tulimaliza pale na wote tulienda kulala. Lakini mimi nilienda kuoga kwanza. Wakati niko bafuni nilisikia mlango wangu ukifunguliwa. Nikajua ni Alice huyo. Nilioga haraka na kujifuta maji. Nikaingia chumbani kwangu nikamkuta amejilaza kitandani kwangu. Alianza kuniita kwa ishara ya mkono huku akilegeza macho yake. Nilimfuata pale kitandani na kuanza kumchezea. Du! Alice alianza kutoa sauti za kunisisimua ili kuniongezea juhudi za kufanya kile kitendo. Nilimchezea haswa hadi joto lake likaweza kupanda. Baby. Yelewi. Utamu. Sauti za mahaba za Alice alizozitoa usiku ule baada ya kuona ameloa vya kutosha. Nilimweka vizuri kisha nilianza kumshindilia. Naumia. Kubwa yako. Yelewi. Aliongea maneno yote ambayo mwanamke yoyote yule mwenye hisia angeweza kuyaongea akiwa na mwenza wake ambaye wamekubaliana kihisia. Nilianza kuona na meza mate, maana utamu aliokuwa akiusikia sio wa polepole.
Nilimsugua vilivyo, aliweza kuvunja dafu mara mbili mfululizo bila kujizuia. Hapo nilianza kulitafuta bao langu la kwanza. Nilimkunja vizuri miguu yake, nikamweka mguu juu, ndipo shughuli yangu nikaweza kumshughulikia vizuri. Niliweza kujizungusha kila niwezavyo, na ndipo nikawa nimekaribia kuvunja dafu. Na wakati navunja dafu ilikuwa mida ya saa 7 usiku hivi. Nilianza kusikia sauti za watoto tena chumbani kwake. Alinisukuma na kusema, oh, wameniacha. Alivaa na kukimbia chumbani kwake. Hapo nilibaki na waza sana, huyu binti mbona watoto wake siwaoni? Lakini usiku nasikia sauti za watoto. Nilijisemesha huenda atakuwa mchawi binti huyu. Baada ya Alice kudai kuwa anaachwa aliposikia sauti, nilibaki nawaza anaachwa na nani? Maana dada yangu alikuwa hana watoto bado, ndo kwanza alikuwa na ujauzito wa kwanza. Sikuweza kusinzia kuanzia muda ule. Baada ya muda niliweza kuinuka na kwenda kujaribu kufungua chumba chake, lakini kilikuwa kimefungwa. Niliamua kurudi chumbani kwangu na kulala tena. Lakini asubuhi iliweza kufika na Alice kama kawaida yake alikuwa ni mtu wa kwanza kuamka na kuandaa chai kwa ajili ya sister na mme wake. Baada ya dada na mumewe kumaliza kunywa chai, niliamshwa na dada na akanipatia baadhi ya maagizo, lakini moja kati ya agizo la kipekee alilosema nisimzoee sana Alice, maana anazifahamu tabia zake, sio tabia nzuri, na wako kwenye mpango wa kutafuta house girl mwingine. Nilitamani sana kumuuliza kwa nini, lakini nilibaki najiuliza maswali mengi kichwani. Lakini nilibaki kujiuliza maswali mengi kichwani. Alice ana nini haswa? Kutokana na moja kati ya tukio ambalo pia linanitatanisha sana, ambao niliweza kulisikia nyakati za usiku mfululizo, nikabaki mdomo wazi. Dadangu akaondoka na kuelekea kazini. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa simulizi yetu katika sehemu ya kwanza ya House Girl wa Dada. Kitu gani ambacho kitajiri katika sehemu yetu ya pili katika simulizi yetu nzuri ya House Girl wa Dada? Je, dada yangu atanifungukia au kitu gani hasa kitajiri? Shukrani sana. Tufuatilie kwenye YouTube channel yetu ni Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata simulizi mbalimbali na yote ambayo tutazidi kukuwekea.